Pokea sifa za waume wetu, pokea sifa za wake wetu Mfalme, pokea sifa za miji yetu Bwana, maana tumekuona wewe ndiwe uliyetangaza ya kwamba tutaendelea mijini na tutaendelea vijijini, tutapata wema wako tuendako Bwana, maana neema yako itatuongoza. Hakika tumekuona ukituongoza katika mji huu Bwana, katika sehemu hii Mfalme, tumekuona ukituongoza. In this capital city we have seen your hand upon us, O Lord, in the mighty name of the Lord Jesus. You have led us day and night. We have seen your power, we have seen your grace, O Lord, katika jina kuu la Yesu Kristo. Wengine wangetarajia tukaanguka kwa mshindo mkubwa, bali Bwana wewe umetujia na ukatupembeleza Mfalme, umetusimamisha katika neema yako, umetuficha katika nguvu zako, umetuweka katika neema yako Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Waliotangaziwa kifo Bwana, kwao umetangaza uhai. Waliotangaziwa kumalizwa Bwana, kwao umetangaza kuendelea. Waliotangaziwa mwisho umetangaza mwanzo mpya Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Wasioona kesho Bwana, umewaambia wewe ndiwe Mungu pamoja nao hadi mwisho wa dahari. Walioona wameishiwa Bwana, sasa umewaonyesha, umewalisha na umewavisha vipya katika jina kuu la Yesu Kristo. Neema yako mpya imeshuka Mfalme, nguvu zako zimeshuka Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Hakika hatukuona sisi kusimama siku ya leo, hatukuona kuwa hai siku ya leo, bali neema yako ilitujia Mfalme, wema wako ulimetufikia katika jina kuu la Yesu Kristo. Ndiposa ulipopatana na Simoni Petro, alipokaidi wema wako na akarudi katika kutega samaki, ulipomjia mara ya pili Bwana alisema, kama ni wewe Mfalme, wacha kwanza nijifunike uchi wangu. Asante Bwana, maana tumekutambua wewe Mfalme. Ndiposa tunafunika mioyo yetu na nguvu zako, tunafunika maisha yetu na wema wako. Ilikuwa uchi Bwana mwema, tulikuwa tumeacha na kugairi neema yako, bali wewe umetufikia mara tena. Haujatuachilia Mfalme wa ajabu, haujaachilia wazazi wetu, haujaiachilia nchi yetu Bwana, hata na maovu tunayoyatenda, hata na maovu yanayotangazwa Bwana kila kuchao, Bwana bado haujatuachilia, because you are a faithful God. Ulisema utakuwa nasi, wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe nguvu yetu, wewe ndiwe ufanisi wa maisha yetu, katika jina kuu la Yesu Kristo. Neema yako ikaonekane Bwana, na nguvu zako zikaonekane asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya nafasi hii. Twasema asante kwa kufanya mioyo yetu kulikumbuka agano pamoja nawe, ya kwamba siku ya Sabato tukaingie kulisifu na kuliinua jina lako, ili nawe ukanene na maisha yetu. We are ready, O Lord, to receive you. Our hearts are ready to receive you. Our minds are ready to receive you, Lord. Our body is ready. Our spirit and soul, Lord, to receive your power this morning. Thank you for your glory. Thank you for your power. Thank you for who you are in the mighty name of the Lord Jesus. You are the King. You are the Lord. You are our Savior. You are the Redeemer. Oh, mighty Deliverer, in the mighty name of the Lord Jesus. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Oh, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta Mbingu tunakuinamia. E Mungu wa miungu, umetukuka, muumbaji wa vyote duniani na mbingu, tunakuinamia. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Waajabu, waajabu, wewe waajabu, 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 wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Waajabu, waajabu, wewe waajabu, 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 wewe waajabu, mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Wewe mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. We glorify your name as we honor you. We glorify your name as we honor you. You are wonderful. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord. We glorify your name as we honor you. Oh, we glorify your name as we honor Unastahili sifa. Wewe wa ajabu Bwana, wastahili sifa. Wewe wastahili Yesu, wewe wa ajabu, wewe wa ajabu, wastahili sifa. Wewe wa ajabu, unastahili sifa. Bwana, wewe wa ajabu, wastahili sifa. Wewe wa ajabu, wastahili, watenda makubwa, wenye nguvu wastahili, unayeinua enzi yetu Bwana, unarejesha, unafufua, wajua Jehova Rafa, wewe Jehova Nisi, unastahili Yesu, wewe ajabu Bwana, unastahili Yesu, wewe ajabu, unastahili, oh ajabu Bwana, unastahili Yesu, wewe ajabu Bwana, oh unastahili, wewe ajabu Bwana, wastahili, wewe ajabu Bwana, unastahili, ajabu Bwana, wastahili. Wewe wa magegania, wagĩrĩire ũgoci. Wĩ wa magegania Jesu, wagĩrĩire ũgoci. Wa magegania, wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire. Wĩ wa magegania Jesu, wagĩrĩire. Wĩ wa magegania Jesu, na wagĩrĩire. Wĩ wa magegania tuge, na nĩagĩrĩire Jesu. Wa magegania Mwathi, na wagĩrĩire ũmũthĩ, mahinda mothe Jesu, nĩwagĩrĩire ũtukũ na mũthenya Jesu, nĩwagĩrĩire. We nĩwawĩkaga Jesu, nĩwagĩrĩire guothe, nĩũhonanagia Mwathi, na nĩwagĩrĩire. Wewe wa magegania Jesu, wagĩrĩire ũmũthĩ, wa magegania Jesu, nĩwagĩrĩire. Wĩ wa magegania Mwathi, na wagĩrĩire Jesu, wa magegania we, nĩwagĩrĩire. Inua mikono yako mwambie Bwana, wewe watenda makuu, wewe wanatenda maajabu Bwana katika maisha yetu. Lift up your hands and tell the Lord that you are worthy of our praises. You are worthy of our worship. You are worthy, our Father, in the mighty name of the Lord Jesus. Were it not for your grace, Bwana, hatungefika mahala tupo. Were it not for your power and your glory, we wouldn't be standing right here, oh Lord. It has taken your mighty hand to be where we are. It has taken your mighty Father, in the mighty name of the Lord Jesus. Mwambie Bwana unastahili. Ambia Bwana unastahili. Unastahili sifa za kinywa changu. Unastahili mfalme mwema. Unastahili kuinuliwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Wewe mwenye nguvu ya maisha yetu, wewe mwenye uweza wa uhai wetu, wewe mwenye nguvu ya vyote Bwana, unastahili katika jina kuu la Yesu Kristo. Thank you, Lord. Unastahili Bwana. Unastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili ewe, wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, ewe Bwana wa mabwana, kuabudiwa, ewe Yesu na kuabudiwa, ewe Bwana mfalme wetu na kuabudiwa, ewe Yesu na kuabudiwa, wewe jiwe la pembeni na kuabudiwa, ewe Yesu na kuabudiwa, wewe maji ya uzima unastahili kuabudiwa, wewe Yesu na kuabudiwa, wewe mzabibu wa kweli kuabudiwa, wewe Yesu na kuabudiwa, wewe njia ya uzima unastahili kuabudiwa, wewe Yesu na kuabudiwa, wewe mwamba ngao yangu unastahili kuabudiwa, wewe Yesu na kuabudiwa, wewe mti wa uzima kuabudiwa, wewe Yesu na kuabudiwa, wewe Bwana wastahili kuabudiwa, wewe Yesu na kuabudiwa, wewe ni si bendera yetu na kuabudiwa, wewe Yesu na kuabudiwa, wewe Bwana unastahili kuabudiwa, wewe Yesu na kuabudiwa, wewe mwanga wa dunia kuabudiwa, wewe Yesu Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kuna mambo hayawezi tendeka bila wewe kuwepo katika maisha. Bwana asifiwe. There are some of things in this world hayawezi kutendeka bila wewe kuwepo. Maana wakati unaomba Mungu na unibariki, bila wewe kuwepo utapokea hiyo baraka? Na ndiposa Yesu anatuhimiza ama neno linatuhimiza ya kwamba tuzidi na kumtumainia Bwana ili ayafikishie zile ahadi alizoahidi katika maisha yetu while we are still alive. Bwana asifiwe. Kidogo tu, kuna kitu kimetendeka last week na wenye hawajaiona miracles za Bwana. Kwanza sisi tuko Gikomba, hakuna kitu kingine tutawaiona. Ule shosho wa Gichungu, mnakumbuka ule kijana alikuwa anaimba hapa? Today kama anaweza pronouncewa she's a millionaire, na ni kutokana na moto yenye ilituchoma. Nyinyi mlitoka na nini? You see how the glory of the Lord works. Ngai no agagaia gĩcagi kĩgima agĩetha mũndũ ũyũ. Mimi niliona alitusumbua Gikomba akitafuta huyo mtu, na amempata na amemfanikisha tena, akanikumba, yani neno lake likanijia tena. Sio uzee utafanya anisahau. Huyu mama amekuwa kwa hii soko miaka mingi. Since mimi nilikuja namjua, na namjua kutoka na hapo chini, na anakaa na hapo chini, na ameishi na hapo chini. For over 20 years amekuwa hapo. But yale yamemtendekea juzi, hata ukijaribu kutafakari huwezi yaona, na huwezi yajua, na huwezi yatambua kwa akili zako, lakini it has already happened and she is who she is today. Himizo langu lilikuwa hili kabla tuingie kwa praise. Ni wapi uliacha kumuita Bwana maana uliona kama amekaa sana? Ni wakati gani ulifika ukaona I've been calling the name of the Lord na hajawahi niinua, na wewe ukaacha? Are you 93 years old kama yeye na amekujiwa katika uzee wake? Bwana asifiwe. Hana alikujiwa katika uzee wake. Hana was married for almost 30 years. Na alikuwa anaomba mtoto na hakusitisha hata siku moja, lakini siku ya masiku ilipofika alifikiwa na neema ya Bwana. Bwana asifiwe. Wewe ni wapi uliacha? Sababu tuna challenges katika maisha. Wewe unaye mtoto ambaye hajaenda katika njia unazoziona zinafaa, uliachia wapi kuliita jina la Bwana kuhusu huyo mtoto? Wakirire niki? Ukirite niki? Why are you silent? Na neno la Bwana linatuambia tumuite wakati wowote na tusizimie katika kumuita. Let us not be faint katika kuita jina la Bwana. Hauna kile unachokihitaji, kwa hivyo huhitaji kunyamaza, itana mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Kipofu Bartimayo aliyanyamazishwa mpaka na watu na akaambiwa nyamaza, usiitane tena, lakini hakuna sauti iliyomjia ilimfanya anyamaze. Kwanza vile sauti zilizidi kuja ndivyo alizidi kuinua sauti. Bwana asifiwe. We have a challenge today. Na mimi nimekuwa challenged by huyo mama ya kwamba tusinyamaze. It is not right kile tunataka, let us not keep quiet. Bado Mungu anahitaji kusikia sauti zetu, na ndiposa wakati Mungu unaona hajajibu, anatayarisha. Ya Hana ilikaa na iliposhuka ilikuwa mzito, ilinyamazisha zile zingine zote zilikuwa zinaongea. Bwana asifiwe. Hata ya huyu mama imenipita na nimekuwa nikifanya kazi, imepita wengi wetu. Mahali shamba yake ilipatikana it is 4 million. Wewe ulipata wapi ya 4 million siku moja? Na hakusweat, hakukimbililia, hakung'ang'ana, hakusave. Lakini sababu Mungu alikuwa amemwekea, ilishuka na siku ngapi? Let us enter into the praises of our Lord. Tumugoce tukimenyaga anaweza fanya.